Dhakarahu Ibn Kathir, pia ameitaja hii Ibn Kathir inda tafsiri qawlihi ta'ala wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, na waambie wanawake wainamishe macho yao chini. Wamekatazwa kuchanganyika na wanaume, wanawake wamekatazwa kuchanganyika na wanaume, wasichanganyike nao. Wanapokaa wanaume sehemu, wanawake wajiondoe, wachanganyike na wanawake wenzao. Waqad nassa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na akaeleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ala wujubi ihtijabi al-mar'a, juu ya wajibu wa kuvaa hijabu mwanamke, an ar-rijal al-ajanibi. Faqala fil fatawa, akasema kwenye fatawa yake al-matbu'a iliyopigwa chapa akhira mwishoni, safha 110 mujallad wa pili katika min fiqhi, yani Umdatul Fiqhi, na 22 katika al-Majmu'. Anasema hivi Sheikh al-Islam, wa haqiqatul amri, na uhakika wa jambo hili la hijabu, anna Allah jalla az-zinata zinatain, Allah tabaraka wa taala amejalia pambo kuwa ni mapambo mawili katika ile aya yetu ya mwanzo, wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna. Zina mbili ametaja hapa, zinatan dhahira wa zinatan ghaira dhahira, pambo la nje na pambo ambalo si la nje. Kisha akasema wayajuzu laha, inajuzu kwa mwanamke ibda'u, kuweka wazi na kudhihirisha zinatiha dhahira, pambo lake la nje, nguo zake, lighairi zawji wa dhawati almaharimi, kwa yule ambaye si mumewe wala si maharimu yake, anaweza kumuona nguo zake. Wakanu qabla an tanzila ayatul hijabi, na ilikuwa au walikuwa wanawake au walikuwa hao katika karne hiyo kabla ya kuteremka aya ya hijabu, kana nisa, walikuwa wanawake yakhrujna bila jilbabi, wanatoka pasina jilbab, pasina niqabu, pasina kujifunika. Yara rajulu, anaona mwanamme wajhaha, uso wa mwanamke, wayadaiha, na mikono yake. Wakana idhaka yajuzu laha, ilikuwa wakati huo inajuzu an tudhhira alwajha walkaffaini, kudhihirisha mwanamke uso na viganja viwili. Wakana hina idhin yajuzu an-nadharu ilaiha, na ilikuwa wakati huo inajuzu kumuangalia mwanamke uso wake, li'annahu yajuzu laha idhharu, kwa sababu ilikuwa inajuzu kuudhihirisha mwanamke uso wake. Thumma lamma anzala Allahu ayata alhijabi, kisha zama alipoteremsha Allah aya ya hijabu, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna, hujiba an-nisa'u 'anir rijal, akazuiliwa wanawake kuhusu kuonekana na wanaume, pakazuiliwa kwa aya hii. Thumma qal, kisha akasema waljilbabu, na jilbabu maana yake kwa wao huwa almulaatu, ni kijikitambaa. Wa huwa alladhi yusammihi Ibn Mas'ud wa ghayruhu, nacho ni kile ambacho walikiita Ibn Mas'ud na mwenzio na asiyekuwa yeye, arrida, wameita rida. Wa tasmiyatul amma, na wakaita watu wengine amma al-izar, wa huwa al-izaru al-kabir, nayo ni izari kubwa, alladhi, ambayo yughti ra'sa, hufunika uso wake, wasaira badaniha, na baki ya kiwiliwili chake. Thumma qal, kisha akasema fa idha kunna ma'murat, ikiwa wanawake ni wenye kuamrishwa biljilbabi, kuvaa jilbabu, vitambaa, niqabu zao, lialla yu'rafna, ili wasijulikane, wa huwa satrul wajhi, nayo ni kufunika uso, au satrul wajhi bin niqabi, au kufunika uso kwa kutumia niqabu haswa. Kana alwajhu walyadani min az-zinati allati umirat, Imekuwa uso na mikono miwili ni katika mapambo au pambo ambalo ameamrishwa mwanamke alla tudhhiraha, kutokulidhihirisha, lilajanibi, kwa mtu wa kando. Fama baqiya, vilivyobakia, akishafunika uso wake na mikono yake na mwili mzima, kilichobakia yahillu lilajanib, halali kwa mtu wa kando, an-nadhru ila thiyabi dhahira, kuona ile nguo yake ya dhahiri. Kavaa mtu jilbabu lake, buibui na shungi lake na nikabu yake, yule pale ni mwanamke, kamuona kwa namna hiyo, lakini hata kucha ya mwanamke hajaiona kwa kuwa kaivalia gloves. Uso wake kope hajaiona, kaivalia niqabu na kijitambaa chepesi kinachomfanya aone, lakini yeye haonekanwi. Allah awathibitishe wanawake zetu. Fabnu Mas'ud dhakara akhir al-amrayn, Ibn Mas'ud ametaja moja mambo mawili, la pili, wa Ibn Abbas dhakara awwal al-amrayn, ametaja la mwanzo. Ila an qal, kisha akasema Sheikh al-Islam, wa aksu dhalika, na kinyume chake, alwajhu wal yadani, uso na mikono miwili, walqadamani, na nyayo mbili, laisa laha, haimpasi yeye mwanamke, hai kwake mwanamke, antubdia, kudhihirisha, dhalika, hivyo, lilajanibi, kwa watu wa kando, ala asahi alqawlain, katika kauli sahihi zaidi, bikhilafi ma kana qabla an-naskhi bal la tubdi illa thiyab, kinyume na kabla ya kufutwa, nasema la tubdi illa thiyab, hadhihirishi mwanamke isipokuwa nguo yake. Katika safha 117 118 katika juzu iliyotajwa, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa amma wajhuha wa yadaha, ama uso wake mwanamke na mikono yake miwili viganja, wa qadamaha, na nyayo zake mbili, fahiya innama nuhiyat, imeandikwa nahat, nuhiyat an ibda'i dhalika, amekatazwa yeye kudhihirisha hilo, lilajanibi, kwa watu wa kando. Lam tunha an ibdaihi linnisa, hakukatazwa kudhihirisha kwa wanawake wenziwe, wala lidhawil almaharim, wala kwa maharimu wake. Ameruhusiwa mbele ya maharimu zake kutokujifunika, amekatazwa kujifunika mbele ya wasiokuwa maharimu zake. Katika safa 152 katika juzuu hiyo hiyo, qal, akasema wa aslu hadha, na asili ya hili, an tu'lam, ijulikane, anna shari'a, kwamba muweka sheria Allah na mtume wake, lahu maqsudani, wana maksudio mawili kwenye kuamrisha mwanamke kujifunika uso wake. Kuna mambo mawili. Ahaduhuma, la mwanzo lao, alfarqu baina arrijali wan nisa, kutofautisha baina ya wanaume na wanawake. Wanaume hawavai niqabu, wanawake wavai niqabu. Athani ihtijabu nisa, kuvaa hijabu mwanamke. Hadha kalamu Sheikh al-Islam. Wa amma kalamu ghairihi, haya ni maneno ya Sheikh al-Islam ameyasema hivyo, lakini maneno ya wanawachuoni wengine, min fuqahai ashabi al-Imam Ahmad, katika wanawachuoni wa madhehebu ya Imamu Ahmad, faadhkuru al-madhhab inda al-mutaakhirin. Qala fi al-muntaha, tizama maneno haya, wa yuhramu nadhru khassi, na panaharamishwa kuangalia khassi wa majbub wa mamsuh. Khasiyu na majbubu na mamsuhu ina maana moja, itofautiana katika namna ya utekelezwaji. Khasiyu ni mtu ambaye amekatwa sehemu yake ya utupu wake wa kiume, dhakari yake imekatwa, mtu aitwa khisiyu au majibubu au mamsuhu. Haramu kumwangalia ila ajnabia, kumwangalia uso wa mwanamke ajnabia, haramu. Hana kiungo cha siri, lakini ameharamishwa kuangalia. Sababu matamanio bado nini anayo, sio ghairu ulil irbati min arrijal, yeye kakatwa tu sehemu ya siri, lakini matamanio yapo, haramu kuangalia.
وقال في الإقناع ويحرم نظر خصي ومجبوب إلى أجنبية. Mfano maneno kama hayo, haramu kumwangalia mwanamume aliyekuwa hana kiungo cha siri kumwangalia mwanamke. وفي موضع آخر من الإقناع ولا يجوز النظر إلى الحرة, haijuzu kumwangalia mwanamke huru الأجنبية قصدا, kwa kukusudia. ويحرم نظر شعرها, na panakatazwa kuangalia nywele zake. وقال في متن الدليل والنظر ثمانية أقسام, na kuangalia kumejigawa katika vigawanyo vinane. Miongoni mwacho cha kwanza, kimoja wacho au cha kwanza cha katika hivyo, nadhuru rajuli albalighi, ni kuangaliaji wa mwanamme aliyebaligh, walau majibuba, hata kama hana kiungo cha siri, lilhurrati albalighati alajnabiyya, kumwangalia mwanamke aliye huru aliyebaligh wa kando, lighairi haja, pasina haja yoyote ya kuangalia. Yani mwanamme hamwangalii mwanamke pasina haja yoyote. Paeleweke. Sisi wanaume pia tumekatazwa kuangalia wanawake nyuso zao. Ndio tunaambiwa vipi? Waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Hao wanaume pia na wao wakitembea waangalie chini, macho yao wainamishe chini. Na wanawake nao wafunike nikabu zao pia wasionekwe. Sasa wakijifunika nikabu tutakuwa hatuwaoni. Umeelewa? Fala yajuzu lahu nadhuru shay'un minha hatta sha'riha almuttasil au almuttasil. Haijuzu kwake yeye mwanamume kumwangalia mwanamke hata nywele zake za kuunganisha. Kaunganisha nywele mwanamke pia usiziangalie. Anapata madhambi kwanza kuangaliwa yeye, na mwanamume aliyemkodolea mwanamke anapata madhambi pia. Hayo pia muyaelewe. Walimu wa madrasa pia muelewe, watoto wa watu mnaoangalia macho kodo kodo, hapana, msiwaangalie. Unamkuta unaingia madrasa, mwalimu anamsikiliza mtoto Qur'ani goti kwa goti, kitoto cha miaka 12 13. Kuna kusikilizana hapo? Hakuna kusikilizana. Wa amma kalamu Shafi'iyya, ama maneno ya madhehebu ya Shafi'iyya, faqalu, wakasema in kana an-nadhru lishahwatin au khifati alfitna, ikiwa anamwangalia mwanamume kumwangalia mwanamke kwa matamanio au panaogopewa fitna, bihi faharamun qat'a, ni haramu bila khilaf. Wa in kana an-nadhru bila shahwa, takapokuwa amemwangalia pasina shahwa, wala khaufa fitna, wala kwa kutokuogopea fitna. Naomba niulize, hivi yawezekana mwanamume akamwangalia mwanamke afu pasiogopewe fitna? Jambo hilo liko mbali. Sema mimi nimekaa nao sita hawa wote nyuso zao ziko wazi, mimi siogopi fitna. Nani anajiaminisha kwamba haogopi fitna? Yupo mwanamume huyo? Na kama yupo huyo tumpeleke hospitali, sababu sio mzima. Fafihi qawlani, kuna kauli mbili, hakahuma fi sharh al-iqna' lahum wa qala as-sahih, kauli sahihi, yuhramu, ni haramu, kama fi al-minhaj, kama kwenye minhaj, ka aslihi wa wajjahahu al-imam, na kaelekeza al-imam biittifaqi al-muslimin, makubaliano ya Waislamu, ala man'i nisa, juu ya kuzuiliwa wanawake, min al-khuruji, kutoka, safiratil wajhi, kutoka safiratul wajhi, hali ya kuwa nyuso zao ziwazi, wa bi anna an-nadhara, na kwamba kuangalia, madannatan lilfitna, ni mambo yanayodhaniwa fitna, wa muhrikun lishahwa, na siku zote kuangalia kunainua matamanio. Inawezekana umetoka huna matamanio, umepita kwa mwanamke nyuso yake wazi tu basi matamanio yakainuka. Kwa hiyo ili kuepusha hayo, mwanamke afunike hijabu yake na mwanamume aangalie chini. Mimi naendesha Honda, sawa, unaendesha Honda, angalia mbele. Ukiwa unaendesha Honda unaangalia kulia na kushoto, ukiona kanga umegeuka, ukiona sijui umegeuka, mithili ya feni wazunguka tu huku na huku, angalia kule mbele. Mimi nishapata kuona mwanamume anapigwa kofi la gumi la mgongo na mkewe kwa sababu ya hiyo. Nikapita mwanamke wa kibara anamwangalia, pigwa gumi la mgongo, kwamba hutosheki wewe. Kwa hiyo wanawake wajifunike, ni wajibu wao, watekeleze la kwao.
Na wanaume wasiangalie. Maana hapa tuzungumzi peke yao wanawake, na wanaume pia tunajiambia. Waqad qala Allah ta'ala qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, na wanaume nao pia wajihifadhi. Walaiq, na linalostahiki, bimahasini sharia, kwa uzuri wa sheria, saddul bab, ni kufunga mlango, wal-i'radi an tafasili al-ahwal, na kuweka mbali yale ambayo yatakuja kuleta hali fulani. Intaha kalamuhu rahimahullah. Fi Nail al-Awtar, Imam Shawkani kwenye Nail al-Awtar anasema dhakara ittifaq, ametaja makubaliano ya Waislam ala man'i nisa, juu ya kuzuiliwa wanawake, an yakhrujna safirat, kutoka hali ya kuwa safiratul wujuh, nyuso zao ziwazi, la siyama inda kathrati alfusaq, haswa haswa ikiwa kuna wingi wa watu wabaya. Sasa hivi tunaambiaje? Sasa hivi dunia hii tunayokwenda nayo, vijana wa sasa hivi walikuwa washavurugwa tayari, utanambiaje? Manielewa? Vijana wengi sasa hivi ni fusaq, ni wachache tulabul ilm wanaokaa madarasani wakasoma, hawa ndo kidogo afadhali, lakini huko nje wote ni wingi wao ni fusaq. Wakifika tu mtaani, yani ukihamia nyumba yako mpya, umehamia na una binti yako, usioje ukaleta mfuko wa saruji watengezee baraza vijana, tukatuzungumze mzee hapa, wanamvizia mtoto wako. Hayo ni katika yale ambayo wanachuoni wameyataja. Ikiwa mtu hajatosheka bado, sijui tumwambie vipi tena, sijui tumwambie vipi, lakini tuendelee kitabu mpaka kimalize. Adillatul mubihina likashfi alwajhi. Kwa nini wengine wanafunua nyuso? Kuna dalili za wanaohalalisha, au sio? Sasa kuna wanawake hawafuniki nyuso zao, tena ni wengi zaidi, na ukimgusa nikwambia soma mbovu istara tu, au sio? Na wanasema uso na mikono halali. Kuna watu wamewahalalishia, kuna watu waliwahalalishia. Dalili adillatul mubihina, dalili za wanaohalalisha likashfi alwajhi, za kufunua uso. Ni zipi dalili zao? Tuziangalie kisha tuzitie katika mizani. Je, zafaa kutumika au hazifai kutumika? Qala almusannif rahimahullah, wala a'lamu, wala mimi sijui, liman ajaza nadhara alwajhi, aliyejuzisha kuona uso, walkaffaini, na viganja viwili, min alajnabiyya, kutoka kwa mwanamke wa kando, dalilan, dalili, min alkitabi was sunna, ya Qur'ani na sunna, siwa ma yati, isipokuwa zifuatazo, ndizo ambazo wamezitumia wao. Ya kwanza, qauluhu ta'ala, wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha. Aya hiyo wameitumia wanaohalalisha pia, sisi tumeitumia kwa upande wetu, au sio? Nao pia wameitumia kwa upande wao, wakasema haithu qala Ibn Abbas, katika hali ambayo amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wala yubidina zinatahunna, wala wasidhihirishe pambo lao, illa ma dhahara minha, isipokuwa lililodhihiri. Lililodhihiri ni nini? Akasema Ibn Abbas, hiya wajhuha, ni uso wake, wakafaha wal khatim, viganja vyake na pete yake, kwamba hivyo vyafaa adhihirishe uso uonekanwe, viganja vionekanwe na pete yake. Qala al-A'mash, amesema al-A'mash an Sa'id ibn Jubair anhu, kutoka kwa Sa'id ibn Jubair, wa tafsiru as-sahabi hujjatun, wakasema tafsiri ya sahaba ni hoja, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Tuko pamoja? Hoja yao ya kwanza hiyo tunaiweka pending kwanza. Athani, hoja yao ya pili, ma rawahu Abu Daud, lile alilosimulia Abu Daud fi sunanihi, katika sunna yake, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna Asmaa Binta Abi Bakrin, kwamba Asma mtoto Abu Bakri, ndugu yake nani? Aisha radhiallahu anha. Dakhalat, aliingia, ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakuwa ni shemegi yake, au sio? Wa alaiha thiyabun riqaq, na yeye amevaa nguo nyepesi. Ile nguo nyepesi inaonyesha maumbo yake yule Asma. Fa'arada anha, Mtume akageuka upande wa pili asimuone, kwa maana akamgeuzia uso upande wa pili. Asma yupo upande mwingine, Mtume ageuka upande wa pili asimuone. Waqala, akamwambia, ya Asma, ewe Asma, innal mar'ata, hakika mwanamke, idha balaghat sinna almahid, anapofikia umri wa hedhi, anapobaleghe, lam yasluh an yura, hapafai kuonekanwa, minha, kutoka kwake, illa hadha wa hadha, isipokuwa hichi na hichi. Wa ashara ila wajhihi wa kaffaihi, akaashiria uso na viganja. Dalili hii ndo wakaibeba watu wote. Hii kimsikia mtu anakuambia isipokuwa uso na viganja, dalili yao ni hii hapa. Mmenielewa? Iweke tena upande, tutairejea. Athalith, ya tatu, ma rawahu al-Bukhari wa ghayruhu, ni ile hadithi iliyosimuliwa na Bukhari na asiyekuwa Bukhari, yani wengine. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi Ibn Abbas, anna akhahu al-Fadla, kwamba kaka yake anaitwa Fadlu ibn al-Abbas, kakake Ibn Abbas aitwa Al-Fadlu ibn al-Abbas. Katika waliomkosha Mtume sallam alikuwa naye yumo huyu Al-Fadlu. Kana radifan linabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni radif. Radif ni yule mtu anayepakiwa nyuma katika mnyama, anaitwa radif. Anayepakiwa aitwa radif. Kwa alikuwa kapakiwa na Mtume sallam katika mnyama, yupo juu ya mnyama na Mtume sallam kapewa lifti. Fi hajjati alwadaa, katika hija ya kuaga. Fajaat imra'atun min Khath'ama, akaja mwanamke anayetoka kwenye kabila la Khath'ama. Khath'ama ni kabila la Kiyaman. Faja'ala al-Fadlu, akawa huyu Fadlu huyu kakake Abu Ibn Abbas, yandhuru ilaiha, anamwangalia yule mwanamke, watandhuru ilaihi, na huyu mwanamke anamwangalia Fadlu. Fadlu imekuja hadithi, kana al-Fadlu rajulun mudia, alikuwa na uso mzuri Fadlu, uso wake ulikuwa mzuri. Sasa Fadlu anamwangalia yule mwanamke na mwanamke anamwangalia al-Fadlu, kapakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasrifu wajha al-Fadli, akawa Mtume sallam anaugeuza uso wa Fadlu. Imekuja kwenye riwaya kidevu akamshika akamgeuza, usimuangalie, ila shiqqi al-akhar, upande wa pili. Sawa. Fa fi hadha, wanasema katika hadithi hii dalilun, kuna dalili anna hadhihi almar'ata kashifatun wajhaha, kwamba huyu mwanamke alikuwa uso wake uwazi, ndio maana Fadhlu akawa anamuangalia. Sawa, ingelikuwa hauko wazi asingemwangalia. Dalili yao ya ngapi hiyo? Ya tatu. Tunaiwacha nayo pia, tutairejea tena. Arabi'u, dalili ya nne, ma akhrajahu al-Bukhari, ni ile iliyosimulia Imam al-Bukhari wa ghayruhu min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu fi salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam bin-nas. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anatusimulia hadithi kuhusu sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposalisha watu salat al-Eid, sala ya Eid. Thumma wa'adha an-nas, kisha akawawaidh watu kama ilivyokuwa sawa kwenye Eid, akatoa khutba baada ya Eid. Wadhakarahum, akawakumbusha. Thumma madha, kisha akaondoka Mtume sallam, hatta ata nisa, mpaka akawafikia wanawake. Fawa'adhahunna, akawawaidh wanawake. Wadhakarahunna, akawakumbusha. Waqal, akawaambia, ya ma'shara nisai, enyi kongamano la wanawake, Tasaddaqna, toeni sadaka sana, fa inna kunna akthara hatabi jahannam, kwa sababu nyinyi wanawake ndiyo wengi zaidi motoni. Hili laogopesha ikiwa wanawake wenye kuogopa kwamba wengi wanawake motoni, mimi simo, limuogopeshe mwanamke hili. Waqala faqamat imra'atun min sitatin nisa, akasimama mwanamke katikati ya wanawake, Sa'fa al-Khaddaini, sijui imeandikwaje hapo, Sa'fa al-Khaddaini. Mwanamke huyo mashavu yake mawili yamebadilika rangi, yanaelekea kwenye weusi. Sawa, yale mashavu yake taghayyara launu khaddaiha, imebadilika rangi ya mashavu yake ila sawad, yanaelekea kwenye weusi. Sasa hadithi inasema alhadith, walau hadithi ndefu maana yake imekuja, anasema anahalalisha, walaula anna wajhaha makshuf, lau kama uso wake usingelikuwa uko wazi, ma urifa, pasingejulikanwa annaha sa'fa alkhaddain, kama mashavu yake imepiga weusi isingejulikanwa, ingekafunika nikabu isingejulikanwa, mpaka imejulikanwa manake uso ulikuwa upo wazi. Mmenielewa hizo dalili zao nne. Anasema mwandishi, hadha ma a'rifuhu, hili ndo ambalo mimi nalijua, min al-adilla, katika dalili, allati ambazo yumkinu, inawezekana kwa wao, an yustadalla biha, kutolewa hoja, ala jawazi kashfi alwajhi lilajanibi min almar'a, ya kujuzisha kukaa wazi uso kwa wanaume wa kando mwanamke huyo. Je, dalili hizi ni kweli zajuzisha? Hayo ni ya kesho. Sasa hivi ni saa 5 kasoro, kuna maswali nimeulizwa hapa. Hayo ni ya kesho, ndio ya kumalizia daura yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Sawa.